One Day Yes TV Online. Sisi.
Na wasalimu wadau wote One Day Yes, you hapa Rijero Brand kile mara katika screen zetu za One Day TV, kama na subscribe na like na comment kutoka majaji. Katika siku leo napiga mastori na Teacher Malekesa, mtumishi wa Mungu. Kuna maandiko fulani ambayo atawapa katika siku ya leo, bila kusahau leo kwa nyuma kamera director wangu kwa kweli aitwa director Osking. Bwana, karibu.
Asante sana. Ndio, nashukuru Mungu wa mbinguni kwa kunipa nafasi kama na hii, kwa sababu bila yeye hakuna jambo ambalo ningeliweza. Pia nina ujumbe fupi ambao unahusiana na wewe, ningetaka uweze kusimama, usiweze kupita video hii, kwa sababu kuna ujumbe ambao Mungu anahitaji kunena na wewe, ambao unasema kwamba kutoka dhambini kunahitajika. Mwanadamu kama mwanadamu, maadamu unaishi dhambini, siku ya leo ujumbe umekuja kwako ambao Mungu ameuleta, ambao unasema kwamba kutoka dhambini kunahitajika. Kwa hiyo tukiangalia kuhusiana na tunavyoenenda hapa chini ya jua, kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya ambavyo havipendezi. So kuna vitu ambavyo tunavienenda ambavyo havikai na usahihi wake. Kwa hiyo tunakuja kuona vitu kama na hivyo ni vitu ambavyo vinaendelea kutuua kiroho, ili kwamba tuweze kukaa na kustahimili katika wokovu wetu, ni lazima kwanza tutoke dhambini. Ambaye anaongea hapa ni mtumishi Malekesa, na siku ya leo amekuletea somo ambalo linasema kutoka dhambini kunahitajika. Jambo la kwanza ambalo tunaizungumzia ni dhambi. Dhambi ni kitu gani? Inatakiwa kwanza tuweze kujua neno dhambi. Dhambi ni uasi. Uasi ambao tunaufanya sisi wanadamu kuto kukubaliana na Mungu, tunaenenda njia zetu ambao tunazitaka sisi wenyewe. Kwa tukiangalia neno ainisho ya neno dhambi, maana yake ni uasi. Kwa kama unatenda dhambi wakati wote ule na hujataka kutoka dhambini, na maana wewe bado unaendelea kukaa katika uasi ambao Mungu haupendi. Kwa hiyo kutoka dhambini kunahitajika ili kwamba uweze kuachana na mambo ya kuasi Mungu. Pia ainisho ya pili, dhambi ni umauti. Kwa hiyo tunakuja kuona ukishakuwa umenenda katika njia za dhambi, njia ambazo hazistahili, ambazo Mungu hajataka uziendee, tunakuja kuona ni umauti. Ina maana kama unaendelea kuishi katika maisha ya dhambi na kudumu maisha ya dhambi, maana yake unaendelea kudumu katika umauti bila wewe kufahamu, ambao utakuwa ni umauti wa pili. Tuna kitabu chetu kifupi hapa ambacho ni Warumi. Warumi 6. Warumi 6:23, neno la Mungu linasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kitabu cha Warumi 6:23 inasema kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Karama ya Mungu ni kipawa ambacho amekiweka ndani yako ambacho kinafanya kazi. Kuna karama za kuimba, kuna karama za jinsi gani ya kupiga gita, kuna karama ya kutoa unabii, kuna karama ya uinjilishaji, kuna karama ya ualimu, karama nyingi sana. Kwa karama hizo ambazo Mungu ameziweka ndani ya maisha yetu, tunakuja kuona hizo karama ni uzima wa milele, na zitakuwa karama maadamu unazifanyia kazi na huku unaziendea njia ambazo ni sahihi, ambazo zinastahili, ambazo Mungu akitazama njia ambazo unaziendea ni njia ambazo ziko sawa. Tunafikiri tunaendelea, tuna pointi ambayo nasema Mungu anahitaji tutoke dhambini tumrudie. Siku ya leo mwana wa Mungu au mtu wa Mungu ambao unanisikia au mtu ambaye bado hujaokoka unaendelea kunifuatilia, ni kwamba siku ya leo Mungu anahitaji uweze kutoka dhambini. Kwa hiyo kutoka dhambini kunahitajika. Na maana Mungu anahitaji tutoke dhambini. Mungu hajataka tuendelee kukaa katika maisha ya dhambi ili kwamba baadaye tuje tukakaa katika moto wa milele. Anahitaji tukae katika mstari ambao unastahili. Anahitaji tukae kwenye hali ya kawaida, sio hali ya kuzama kwenye dhambi au hali ya kuendelea kukaa na kujikita kwenye dhambi. Hapana, anataka tukae hali ya kawaida. Na maana hajatumba sisi tuwe wafanya dhambi, bali ametumba sisi tuweze kumtumikia kazi na kumrudishia yeye utukufu. Siku ya leo mwana wa Mungu, Mungu anahitaji tutoke dhambini. Kwa kama unasikia sauti ya leo ambayo unaisikia muda huu, ni Mungu anahitaji uweze ukatoke dhambini, usiendelee kuzama katika dhambi, uendelee kumuishia, kwa sababu bila yeye usingeweza kuwa na pumzi ambayo unayo sasa hivi. Kwa hiyo tunakuja kuona siku ya leo Mungu anakuhitaji uweze ukatoka dhambini, kwa sababu ukiendelea kukaa dhambini maisha yako yatakuwa kwenda kupata umauti wa pili. Tuangalie kwanza kitabu chetu cha Yoeli 2. Kitabu ni cha Yoeli, Yoeli 2.
Yoeli 2:12. Yoeli 2:12 neno la Mungu linasema, lakini hata sasa asema Bwana. Kitabu cha Yoeli 2:12 kinasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Tunashuka 13 tunasema, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. Siku ya leo Mungu anataka uweze kumrudia. Mungu anakuhitaji umrudie, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye ni Mungu wa rehema, wala si mwepesi wa hasira. Kwa hiyo haijalishi umefanya dhambi ngapi, haijalishi wewe ulikuwa na njia ambazo zilikuwa zimpendezi, haijalishi ulifanya vitu vingapi, lakini leo siku ya leo mwana Mungu anaendelea kukuita ili kwamba upate kumrudia. Na tunaangalia kitabu chetu kingine hapa ambacho kinasema cha Hosea 14:2. Hosea 14:2. Hosea 14:2, neno la Mungu linasema, chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema, na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yetu kana kwamba ni ng'ombe. Kwa tunaangalia pointi ya kitabu cha Hosea 14:2 a yake inasema kwamba chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie aondoe maovu yote. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii ya kutaka kufikisha ujumbe huu ya kwamba Mungu anakuhitaji uweze kumrudilia na uweze kuelewa kwamba Mungu ni Mungu mwenye rehema, wala si mwepesi wa hasira. Kwa hiyo anahitaji siku ya leo uweze kumrudilia ili kwamba aweze kuwa pamoja nawe. Kwa hiyo usiweze kujikita sana kwenye dhambi, endelea kutafakari maisha yako sasa hivi uko sehemu gani ili kwamba umrudie, kwa sababu ukiendelea kumrudilia Bwana basi atakwenda kufanya kuwa mwana wake. Tunaangalia kitabu chetu kingine hichi hapa cha Isaya 1:18, 1:18 la Mungu linasema, hajalishi una dhambi nyingi sana, na usiseme kwamba Mungu hawezi akaweza kusamehe dhambi zako kwa sababu una dhambi nyingi. Hapana, Mungu atasamehe dhambi zako maadamu mwenyewe umejitambua na kumrejea ili kwamba aweze kuzifuta dhambi zako. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi nina historia mbaya, nina historia chafu ya dhambi, ndio maana siwezi tena nikamrudia Mungu. Mungu hawezi akaniona, Mungu lazima hata nikienda kwake au nikimwendea atanilaani maradufu. Haijalishi umefanya dhambi ngapi, lakini siku ya leo Mungu anakuhitaji na anakuita na kuambia kwamba sikiliza jinsi anavyosema sasa hivi katika kitabu cha Isaya 1:18, anasema kwamba haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu, njooni tusemezane, asema Bwana, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana, atazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Na maana dhambi zetu hazitakuwa na doa yoyote. Kwa hiyo tukija kuona Yesu mwenyewe anatuita, anasema kwamba dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana kama damu, basi yeye mwenyewe atazifanya nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kwa hiyo tunakuja kuona dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana kama bendera, atazifanya, atazigeuza mwenyewe, zitakuwa kama sufu. Kwa hiyo tunaangalia mwana wa Mungu Yesu Kristo anatuhitaji, anatuambia kwamba dhambi zetu zijapokuwa nyekundu, so atazifanya kuwa tena nyeupe kama theluji. Kwa hiyo usiwe na fikiri kwamba Yesu Kristo hawezi kupokea, hapana. Huu ni wakati wa neema ambao unatakiwa ukirejea kiti cha neema kwa ujasiri sana, ili kwamba uweze kupata rehema zake na neema zake, kuepukana na moto wa milele. Tunaendelea, tunaona usipotoka dhambini jehanamu inakusubiri. Usipotoka dhambini jehanamu inakusubiri. Kwa hiyo dhambi, tukiendelea kuishi katika maisha ya dhambi, jehanamu itakuwa pale kwa ajili yetu. Imewekwa kwa sababu ya malaika za shetani na shetani mwenyewe, lakini kwa sababu sisi tumeasi, tunaendelea kuasi, kutia uasi, basi moto wa jehanamu utakuwa pamoja nasi maadamu tukikosa kukengeuka, tukabadilisha mienendo yetu ili kwamba tuweze kumgeukia Yesu.
One Day Yes TV Online. Sisi